نبينا محمد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah Rabbul Izzati Salam na kumuomba Allah tabaraka wa taala amrehemu na kummiminia rehma zake kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia tukimuomba awawie radhi maswahaba wa mtume wake. Hal kadhalika tukimuomba Allah tabaraka wa taala awarehemu wote wenye kufuata nyenendo njema walizokuja nazo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'ani kwa taufiki ya Allah jalla jalaluhu, kwa kiwango kile kile anachotuwafikisha nacho. Darsa letu tukiwa katika kumi la mwisho au tukiwa tunalikamilisha kumi la pili, tukijiandaa kuingia katika kumi la mwisho la Ramadhani, linaendelea katika sura ya 72, Suratul Jinni. Sura hii Allahu tabaraka wa taala aliiteremsha ikiwa kama na maana ya mshangao, kuwashangaa mushrikul Arab, kwa maana ya Makuraishi, Makuraishi ambao Wao ndio wazazi wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanayajua makuzi yake, wanaujua ukweli wake, wanaujua uaminifu wake toka akiwa mtoto mpaka miaka 40. Hawajagundua lolote kwake linalowatia shaka ya aina yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaja akampa utume na kumteremshia kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Suratu Fussilat, tanzilun minar rahmanir rahim. Qur'ani hii haitoki kokote wala haikuzuliwa na yoyote, wala si maneno ya makuhani wala si maneno ya wachawi wala siyo mashairi kama wanavyodhani wengine, bali Qur'ani tanzilun minar rahmanir rahim, ay hadha tanzilun minar rahmanir rahim. Qur'ani ni teremsho maalum, ni uteremsho maalum unaotoka kwa Mwenyezi Mungu aliyo na sifa hizi. Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya kuwaneemesha viumbe wake katika dunia bila ya kuangalia imani na toa zao, lakini Mwenyezi Mungu mwenye kuwaneemesha waumini akhera, siku ya Kiyama, kwa yale mazuri waliyoyatenda. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu katika sura hiyo akaendelea kusema, kitabun fussilati ayatuhu, Qur'ani hii ni kitabu ambacho aya zake zimepambanuliwa na kuwekwa wazi, tofauti na kitabu cha Taurati, tofauti na kitabu cha Injili, tofauti na kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Taurati na Injili kwa uzito wake hata wengi katika Mayahudi na Manaswara wameshindwa kuvihifadhi vitabu hivyo. Ni wachache, karibu yake kama useme hakuna, ukiwaacha wale mitume wenyewe na kama vile akina Uzair na wachache sana walioweza kuvihifadhi vitabu hivyo kutokana na mzunguko wake na maelezo yake, tofauti na Qur'ani ambayo mwenyewe Subhana anasema kitabu mfussila, kitabu kimepambanuliwa na kuwekwa wazi ayatuhu, aya zake na dalili zake. Qur'anan arabia, kitabu hiki ni kisomo kinachosomwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini iwe kwa lugha ya Kiarabu? Liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaoijua lugha ya Kiarabu, basi wao Qur'ani watauona ufasaha wake, watauona ule kuhemeza kwake, wataona zile dalili zilizomo ndani ya kitabu hicho. Qur'anan Arabia ni kisomo alichokiteremsha Allah akikinasibisha kisomwe kwa lugha ya Kiarabu. Sio Qur'ani ni Kiarabu kama inavyozungumzwa wakati mwingine, umesoma Kiarabu wewe. Kiarabu ni lugha kama ilivyo Kizungu, Kiingereza, Kinyamwezi na kadhalika. Ijapokuwa wenzetu wazungu wametutangulia, zikaonekana lugha zao kuwa bora, lakini lugha ya Kiingereza na Kinyamwezi ni sawa sawa, wala hakuna tofauti.
Aliyowawezesha kuzungumza lugha ya Kiingereza ndiyo aliyewawezesha wakaweza kuzungumza lugha ya Kinyamwezi na Kinyagatwa. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza Qur'ani, anasema Qur'anan, Qur'ani kwa maana ya kisomo. Mwenyezi Mungu amekiteremsha kisomo hiki Arabiyan, akakinasibisha kisomwe kwa lugha ya Kiarabu. Sio Qur'ani ni Kiarabu, Qur'anan Arabia kwa watu gani? Liqaumi ya'lamun, kwa wale watu ambao wanaifahamu lugha. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni Mwarabu. Mtume Muhammad amezaliwa na Waarabu, Waarabu wenyewe mafasaha, ambao wao Qur'ani isingeliwapa usumbufu, isingeliwapa tatizo la kuiamini na kuchelewa kiasi cha kwamba mpaka Mwenyezi Mungu alete aya nyingi na sura nyingi. Wao ilikuwa ni haraka sana waiamini, liannahu nazala bilughatihim, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha yao. Hata kama kitaandikwa kitabu kwa lugha ya Kikae, basi watu wakae itakuwa haraka kukifahamu kitabu hicho. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wanamfahamu, lugha ni yao wao, imeteremshwa kitabu kwa miaka mingi, bado hawataki kukitambua kitabu na kumtambua Nabii Muhammad. Ndipo Mwenyezi Mungu akaiteremsha sura hii kabla ya hijra ya Bwana Mtume, akimueleza mtume wake, qul, sema Muhammad, qul, sema Muhammad, uhiya ilayya, pamefunuliwa wahai kwangu mimi, annahu, ya kwamba istamaa, walitega sikio kuisikiliza Qur'ani, nafaru minal jinni, walitega sikio kukusudia kuisikiliza Qur'ani kikundi cha majini. Faqalu, baada ya kuisikia kwa makini Qur'ani, pamoja na kwamba wao sio Waarabu, pamoja na kwamba wao sio wanadamu, pamoja na kwamba wao hawajaishi na Mtume Muhammad, lakini walipokisikia kisomo cha Qur'ani, qalu, wao wenyewe walisema, inna sami'na qur'anan ajaba, kwa hakika sisi tumekisikia kisomo cha ajabu. Hawa ni watu ambao wameisikia Qur'ani mara moja, lakini wameitokezea Qur'ani bila ya maandalizi yoyote, bali walikuwa wakitembea katika ulimwengu ili waweze kupata uhakika nini kimetokea katika ulimwengu kinachowafanya wao misafara yao ya kuelekea mbinguni iwe imepigwa stop. Wanatuambia wanawazuoni, majini hawa mpaka kukutana na Nabii Muhammad akisoma Qur'ani katika swala ya asubuhi, sababu yao wanaisema wao wenyewe majini katika Qur'ani. Wanasemaje majini? Wanasema majini, wa anna kunna naqudu minha au wa anna lamasna samaa, sisi tulikuwa tunakusudia kwenda mbinguni. Fawajadnaha, kwa kushangazwa kabisa tukaikuta mbingu imetubadilikia. Imetubadilikia vipi? Tumeikuta muliati harasan, imejazwa walinzi shadidan, walinzi waliojazwa wakali, Washuhuba, tena wamekaa na makombora ya vijinga vya moto, ndio zile nyota. Wamekaa walinzi wakali wanalinda mbingu. Na kabla ya hapo, wa inna, na hakika yetu sisi, kunna naqudu minha, tulikuwa tukikaa katika maeneo ya mbingu, maqaida lisam'i, vituo maalumu kwa ajili ya kuyasikiliza yale yanayohukumiwa mbinguni kwa mwaka mzima. Yani walikuwa wanajipenyeza katika usiku wa nisfu Shaaban. Usiku wa nisfu Shaaban ndiyo yanahukumiwa kukabidhiwa malaika majukumu yale yatakayotokea katika mwaka mzima, baada ya kupelekwa ripoti ya waja wa Mwenyezi Mungu ya ibada na maasi ya mwaka mzima katika usiku huu wa Lailatu Nisfi Shaaban. Wenyewe wazee wanauita kasmatu riziki, na hata ile funga wanayoifunga mwezi 15 wazee wenyewe wanaiita jina hilo kasmatu riziki. Basi wamekuja watu zogo lisilokuwa na sababu. Hakuna funga inayoitwa kasmatu riziki, hili ni jina tu, lakini funga ya nisfu Shaabani iko. Inapatikana wapi? Inapatikana, Mtume alikuwa anafunga siku ya Alhamisi, akaulizwa Rasulullah, ni kwa sababu gani unafunga siku ya Alhamisi? Akasema, leo turadhu a'malul ibadi fi kulli usbu'in, katika siku ya leo uhudhurishwa amali za waja mbele za Mwenyezi Mungu za kila wiki. Siku ya Alhamisi amali zetu za wiki nzima ndio zinahudhurishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa ana uhibbu an uradha a'mali, mimi ninapenda wakati amali zangu zinakabidhiwa kwa Allah. Wa ana saimun, hali ya kuwa mimi mwenyewe nimefunga. Vivyo hivyo katika mwezi 15 ya Shaabani ya kila mwaka, turadhu a'malul ibadi sanawia, zinahudhurishwa mbele za Mungu amali za waja za mwaka mzima. Siku ile ndiyo zinahudhurishwa kwa Allah. Kwa kuwa Mtume anafunga Alhamis kwa kuhudhurishwa amali za waja za kila wiki, wala hakuna tatizo kufunga kwa kuhudhurishwa amali za waja za kila mwaka katika siku ile. Ni wewe tu hujafahamu. Kwa hivyo malaika hawa walimkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati walipopata na tatizo, kimetokea nini katika ulimwengu? Kwa nini haturuhusiwi kama ilivyokuwa kawaida yetu kwamba tunakusudia kwenda mbinguni kwa ajili ya kusikiliza yale yanayohukumiwa ya mwaka mzima na malaika kupewa majukumu yao ya mwaka mzima? Bajeti hiyo inafanyika katika usiku wa nisfu Shaaban, kwa maana ya mwezi 15. Sasa majini walikuwa wanakwenda kujipenyeza. Wale wakorofi huwa wakilipata neno moja wanaliongezea na 99, yanatimia maneno 100, anampelekea kuhani rafiki yake, anakwenda kumwambia kitatokea kitu kadha. Kwa hivyo 99 siyo ya kweli, lakini akifanikiwa lile moja kuwa ni la kweli kwa sababu limeibiwa kweli huko, inaonekana yule kuhani kama mtaalamu na mjuzi. Sasa kwa kuwa anakuja Nabii Muhammad, kwa kuwa inaletwa Qur'ani sasa, hapatakiwi kuchachafywa hapo katika eneo la anga, pasichezewe. Qur'ani ije salama, imfike Nabii Muhammad. Ndiyo muliat harasan Shadidan wa shuhuba, mbingu ikajazwa walinzi. Sasa tena hakuna walinzi wakali sana. Hapa ndipo majini walipopata mshituko, kimetokea nini? Yasemekana wakenda kwa mkubwa wao, akawaambia, tambieni katika dunia lipo jambo lililotokea. Kwa bahati nzuri katika matembezi yao ndio wakaja kumswadifu Bwana Mtume anaswali swala ya asubuhi akiwa pamoja na maswahaba zake. Falamma hadharuhu, walipomhudhuria Mtume au walipokihudhuria kisomo, qalu, wao wenyewe waliambizana, ansitu, hapa lazima munyamaze. Na sisi tunaambizana katika darasa letu, usilale katika ukuta ukasinzia, ndugu yangu we. Ansitu, hapa pa kunyamaza, pa kusikiliza. Umekuja kulala, subhanallah. Majini wanatokea mara moja kuisikia Qur'ani, wanaambizanaje? Ansitu, hapa panatakiwa ukimya, hapa panatakiwa kuzingatia, hapa pana maana kubwa. Wanakuja viumbe wakubwa, wanakukuta wewe umelala, malaika watukufu, vipi wewe? Basi ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, uhiya ilayya, pamefunuliwa wahai kwangu, annahu, ya kwamba istamaa, sini na te katika lugha ya Kiarabu ina maana ya talab. Hawa majini sio Qur'ani waliisikia, walikusudia kuisikiliza. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kule Mwenyezi Mungu anasemaje? Fa idha quria alquranu fastami'u, ikisomwa Qur'ani mukusudie kusikiliza, sio Qur'ani ikusikilize wewe. Wewe ndio ukusudie kutaka kuifahamu. Ansitu, fa idha quria alquranu fastami'u wa ansitu, na munyamaze kimya, la'allakum turhamun, kama mwataka kurehemewa kwa kuisikiliza Qur'ani, rehma itapatikana hapo. Kama unakuja tu umekuja kulala lala, shafahamu, inawezekana unangojea futari. La'allakum turhamun, kama mwataka kurehemewa, ansitu, lazima tuwe kimya. Wastamiu, lazima tutege sikio kwa maksudi kabisa. La'allakum turhamun, ili mupate rehma za Mwenyezi Mungu. Basi majini walipofika wakaambizana hivyo, falamma hadaruhu qalu ansitu, walipohudhuria kisomo cha Bwana Mtume kwa mara ya kwanza ndio wanakisikia. Qalu, waliambizana, ansitu, nyamazeni, nyamazeni. Falamma qudiya, Qur'ani ilipomalizwa, wallau, pale pale walislim, wakaondoka zao kwao, ila qaumihim mundhirin, wameondoka pale washakuwa madai. Sasa hapa ndiyo penye mshangao, ajabu kubwa Makuraishi wa Maka, Qur'ani ni lugha yao, imeshushwa kwa lugha yao, Muhammadi ni mtoto wao, uaminifu wake wanautambua wao, lakini kipindi chote walichokaa naye bado hawataki kuikubali Qur'ani. Majini wamekuja wakati mmoja, wameshtuka, inawezekana kinachotufanya tusiende mbinguni hivi sasa ni hichi kisomo. Hebu nyamazeni kwanza tukifahamu undani wake. Sawa?
Na kweli wakaisikiliza Qur'ani, wakaona si maneno ya kibinadamu wala kishetani, bali haya ni maneno ya Allah, wakayaamini wakaslimu. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, wakenda zao tayari wameshakuwa wanawalingania wenzi wao. Tunakwenda pamoja eh? Naam. Qul uhiya ilayya, kilugha tunapozungumzwa qul ni fi'lu amri, anazungumzwa Bwana Mtume. Uhiya ni fi'lu madhi mabniyu lilmajhuli. Uhiya ilayya, pamefunuliwa wahai kwangu. Bwana Mtume mwenyewe walipohudhuria majini hakufahamu, amefahamu kwa kupitia wahai, kuna ugeni umehudhuria. Na humu sisi hatufahamu, lakini kuna ugeni unahudhuria. Uhiya ilayya annahu istama, pamefunuliwa wahai kwangu ya kwamba walisikiliza nafaru minal jinni, kikundi cha majini. Ay qul ya Muhammadu liqaumika, wambie jamaa zako, inna rabbi, hakika ya Bwana wangu, auha ilayya, amefunua wahai kwangu, anna jamaatan minal jinni, kwamba kikundi cha majini, istamau litilawati lilqurani, walikusudia kusikiliza kisomo changu cha Qur'ani. Baada ya kukisikia, faamanu bihi, wakaiamini Qur'ani, wasaddaquhu, wakaisadikisha Qur'ani, wa aslamu, hapo kwa hapo wakaslimu, wakawa Waislamu. Wanakotoka walikuja washirikina. Sawa eh? Kwa nini walikuja washirikina? Aya itakuja kutwambia lan nushirika birabbina ahad, hatuko tayari tena kumshirikisha Mola wetu na chochote, kama ilivyoikawa. Hawa walikuja washirikina, lakini wanarudi tayari wana imani na wanakwenda kufikisha ujumbe kwa ndugu zao. Faqalu, waliporudi katika jamii yao wakasema, inna sami'na qur'anan, sisi kwa hakika tumekisikia kisomo ajaba, hicho kisomo ni cha ajabu, kisomo kizuri sana, kisomo kinavutia, kisomo kikisomwa hulali. Ajaban yahdi ila rushdi, kisomo hicho miongoni mwa sifa zake, mwenye kukiamini kinamtoa katika dhalala, kinampeleka katika hidaya. Yahdi ila rushdi, kwa kukiona kisomo hicho kina sifa hiyo, faamanna bihi, hatukupoteza muda. Sawa eh? Fau wanaita faul aqiba, baada tu ya kugundua kitabu kile kuwa ni kisomo ambacho yahdi ila rushdi, tulipogundua hilo hatukutaka tupitiwe na muda, faamanna bihi, papo kwa papo sisi tukakiamini. Ai faqalu liqaumihim, walisema kuambia jamaa zao, litilawa liqaumihim, kuambia jamaa zao, hina rajau ilaihim, pale majini waliporejea kwao, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumekisikia kisomo cha ajabu. Ajabu yake nini? Muathiran, kisomo hicho ukikisikiliza kwa makini lazima kikuathiri, lazima kiache athari yake kwako. Ukiona wewe Qur'ani yasomwa huathiriki, Elewa una maradhi, elewa una maradhi. Lazima Qur'ani, hata kama hujui tafsiri, lakini Qur'ani ikisomwa, kama una imani wewe, lazima itakuathiri. Na ndio maana makafiri wakawa wakiambizana, la tasmau lihadha alqur'ani, hii Qur'ani ina hatari, musiisikilize. Walghau fihi, na kama imesomwa mbele yenu nyinyi hamkuweza kukimbia, fanyeni fujo, la'allakum taghalibun, kama munataka muondoke na itikadi zenu mufanye hivyo. Lakini kama utaisikiliza Qur'ani, wallahi itakuathiri. Na hata wasiokuwa Waislamu kama wangelipata mfululizo wa kuisikiliza Qur'ani kiukweli kweli, thumma wallahi thumma wallahi la aslamu. Sawa eh? Lakini baadhi ya watu wanahudhuria katika Qur'ani kiusanii. Sami'na Qur'anan ajaba. Ajaba kwa maana gani? Muathiran, Qur'ani inaleta athari fi husni nadhimihi, kwanza namna ya utungo wake, wa balaghati usulubihi, na kwenda mbali kwa uslubu, mpangilio wake, wa ma hawahu, na kile kilichokusanya Qur'ani, min badi'il hikami wal idhati, kutokana na hikma za ndani kabisa, lakini na mawaidha yaliyo bora. Wallahi thumma wallahi, leo nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja, Mungu amzidishie katika mambo ya kheri. Anasema yeye yuko katika kitengo cha ushauri na saha. Basi anasema ili afanikiwe kupata sulhu baina ya mtu na mtu, wakati mwingine wanakwenda mke na mume, wakati mwingine masala ya watoto. Basi yeye anasema, mwalimu, ili nifanikiwe mimi lazima nitumie Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, ndiyo zinazoweza kumuathiri mtu, kuonyesha kwamba ili dunia iwe dunia, iwe salama, ni lazima kitabullahi iwe ofisini, iwe shambani, iwe nyumbani, iwe popote. Hiyo ndio Qur'ani Ajaba. Qala almufassiruna, wamesema mabwana wa ilmu ya tafsiri, istamahu, majini hawa walitega sikio kuisikiliza Qur'ani ila rasulillah. Na uzuri wenyewe ilikuwa Qur'ani ndiyo mbichi, inatoka katika kinywa cha as-sadiqul masduq, bwana ambaye wama yantiqu anil hawa, namna gani ya utamu na ladha ya Qur'ani inayotoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, wa huwa yaqra'u al-Qur'ana fi salati al-asri al-fajri, wakati Mtume anaisoma Qur'ani katika swala ya alfajiri. Walam yash'ur bihim, Mtume hakufahamu kama hapa ushakuja ujumbe mwingine, wala bistimaihim, wala hakugundua kama hao waliokuja wanaisikiliza Qur'ani. Hakujua kama wamekuja viumbe wengine, na wala hawakujua ujio wao wanaisikiliza Qur'ani. Wa innama akhbara bihi ar-rasul, ukhbira bihi ar-rasul biwasitati al-wahyi, amefahamu Bwana Mtume kwa ukatikati wa wahai, bidalili qawlihi qul uhiya ilayya wa yuayiduhuma qassahu Allahu. Maneno ya aya hii yanasapotiwa na yale aliyoyasimulia Allah ala nabiyihi, kumsimulia mtume wake, fi surati al-Ahqafi min khabarihim, kutokana na habari zao majini. Anasema wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni, Muhammad, kumbuka tuliwaelekeza kwako. Allah aliwaelekeza kwa Bwana Mtume nafaran minal jinni, kikundi cha majini. Majini hao yastami'una alqur'ana, wakatulia tuli kwa ajili ya kuisikiliza Qur'ani. Falamma hadaruhu, walipoihudhuria Qur'ani au walipomhudhuria Mtume anayesoma Qur'ani, qalu, wao wenyewe kwa wenyewe wakaambizana, ansitu, hapa si mahala pa kufanya fujo, hii ni hadhara nyingine, hichi ni kikazi kingine kabisa. Ansitu, nyamazeni. Falamma qudhiya, Qur'ani ilipomalizwa kusomwa na Mtume, wallau, waligeuza safari yao pale pale, ila qaumihim, wakarejea katika jamii yao ya kijini, mundhirin, wakiwa na wao ni wahofishaji, wajumbe wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyofanyika ule mkutano baina ya Bwana Mtume na wale waliotoka Madina. Akachagua Bwana Mtume wawakilishi katika viwanja vya Mina, mkutano uliofanyika usiku sana. Akawachagua wajumbe wake wakaelekea Madina, wakarudi kwa ajili ya kuufikisha Uislamu katika mji wa Madina. Aliwachagua Bwana Mtume ithna ashara naqiban, aliwachagua mabalozi 12 katika msafara wa watu kama 72, aliwachagua wawakilishi wake. Kikao hicho kilifanyika pale Mina. Sawa. Mundhirin, nini walichokihofisha katika hiyo Al-Ahqafi? Allah anatusimulia majini waliporudi, qalu, walisema ya qaumana, enyi jamaa zetu, ya qaumana, enyi jamaa zetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, sisi tumekisikia kitabu, kitabu hicho kimeteremshwa baada ya kitabu cha Musa. Inaelekea hawakuwa na mawasiliano ya kitabu cha Isa alayhi salam. Wao wanaijua Taurati ya Musa alayhi salam, au kwa maana kitabu cha Qur'ani kinakaribiana na kushabihiana sana na kitabu cha Musa, kwa sababu kitabu cha Isa kama kwamba kimekuja kufungua tu baadhi ya hukumu na maelekezo yaliyomo ndani ya kitabu cha Musa. Unzila min ba'di Musa, alafu musaddiqan lima baina yadaihi, alafu yahdi ila alhaqi. Kitabu hiki miongoni mwa sifa zake, atakaye kikamata kweli kweli, majini hao kitabu wamekisikiliza sio siku nzima, wameisikia Qur'ani wakati wa swala ya asubuhi. Ikadirie Mtume pengine aliswali aya 50 alisoma, au alisoma aya 30 kadiria, au alisoma sema 100, lakini ni muda mchache sana. Lakini kwa kuwa walikuwa na mazingatio, walikaa wakatafakari, wakafika mahala wanakisifu kitabu yahdi ila alhaqi, kitabu mwenye kukikamata kinamfikisha katika haki ambayo itampatia radhi za Mwenyezi Mungu, wa ila tariqin mustaqim, na kitabu hicho kinawaongoza watu katika njia ya sawa sawa. Waislamu, maneno mengine unatafsiri mwenyewe. Ikiwa watu hawakuifata Qur'ani, je, watafika katika haki? Ikiwa watu hawakuishika Qur'ani, je, watapita njia ya sawa sawa? Tumefahamiana? Haiwezi kupatikana haki Kama hatukuitawalisha Qur'ani katika maisha yetu, katika dunia yetu, dunia haiwezi kuwa dunia ya haki, yatabaki maneno ya mdomoni tu. Lakini maneno ya haki ni haya, kwamba ni Qur'ani, ni Qur'ani peke yake, yahdi ila siratin mustaqim, ndiyo inayowaongoza watu katika njia ya sawasawa. Kama utatafuta mfumo mwingine wa maisha, kama utatafuta mfumo mwingine wa hukumu, haiwezi kupatikana haki, wala hawawezi watu kufikia katika siratan. Ikiwa kitabu hicho kina sifa hizo, majini wanaendelea kusema ya kaumana, enyi ndugu zetu, ajibu dai Allah, muaminini mlinganiaji wa Allah, mkubalini Nabii Muhammad. Sisi tuliokuwa viongozi wenu, baada ya kuisikia Qur'ani moja kwa moja tumeamini, na huo ndo inavyotakiwa baba, Ukiwa kiongozi wewe uonyeshe mfano, kama kulala na njaa uanze wewe, sawa? Huo ndio uongozi bora kwa mujibu wa Qur'ani. Sayyidina Umar ilikuwa nyumbani mwake watoto wake hawali mpaka ahakikishe Madina ile hakuna nyumba watu wanalia njaa. Kwa hivyo hawa wamekuja wameanza kutangaza wao, sisi wa mwanzo kumwamini kiumbe huyo. Tunachokunasihini, kama munataka salama, ajibu dai Allah, muaminini huyu mlinganiaji wa Allah. Hana shaka huyu mlinganiaji wa Allah. Wa aminu, aminini, wa aminu bihi, muaminini mtume huyu Muhammad. Mukifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum, madhambi yenu mtasamehewa, wayujirkum min adhabin alim, lakini Mungu atawaokoa na adhabu yenye kuumiza. Hivyo sababu ya kusamehewa madhambi ni mtu kumwamini Nabii Muhammad, itakayopelekea kuiamini Qur'ani, Sawa, na ndiyo itakuwa sababu ya kuokolewa na adhabu yenye kuumiza. Asiyemuamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa haki, asiyoiamini Qur'ani kuwa ni kitabu cha haki, hata kama alikuwa ana sifa za kiasi gani katika dunia, huwa min ashabi nar, huyo ni mtu wa motoni tu, mahama kana, vyovyote awe, hakuna vingine. Ndugu yangu, usidanganywe. Ni wewe salama yako kumwamini Nabii Muhammad, ni wewe salama yako kuiamini Qur'ani, sio tu kuiamini, kuifanyia kazi Qur'ani. Maisha yako yawe na Qur'ani, hukumu zako zitoke katika Qur'ani, sheria zako ziendane na Qur'ani. Hapo wewe ndio utakuwa salama na utakuwa unapita katika siratan mustaqima. Subhanallah. Waman lam yujib da'i Allah, wanasema vijana wameshaiva, wameiva vijana katika dawa, wameiva katika imani. Waman lam yujib da'i Allah, yoyote asiyemwamini mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu, falaisa bimuujizin fil ardhi, elewa hutashinda, hufanikiwi kiuchumi, hufanikiwi kiusalama, hufanikiwi kiumoja, hufanikiwi, kwa sababu umoja unatengenezwa ndani ya Qur'ani, salama inapatikana ndani ya Qur'ani, amani inaimizwa na Qur'ani. Haiwezi kupatikana kama vitu hivi havikupatikana katika taifa lolote. Faqalu, wakasema vijana walichokisema, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumeisikia Qur'ani, kisomo ambacho kina taathira, kisomo ambacho kina athiri. Inasema siku zote Ikiwa sisi Qur'ani haituathiri, iko namna, iko namna, haiwezekani, iko namna. Mtu akae darasani alafu aende kazini, hata haiwezekani, iko namna. Mtu akae darasani anaambiwa mkopo wa riba haramu, alafu akakope, hata haiamini Qur'ani hiyo, ndio maana haiwezekani. Mtu akae darasa la Qur'ani alafu akalewe, haiwezekani, haiwezekani. Itakuwa huyo iko namna, haiwezekani. Kitabu yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, alafu yeye akae katika darasa hilo alafu atoke aende kufanya kinyume na hayo, haiwezekani, haiwezekani mabwana, haiwezekani. Ukiona bado jiulize sana na mlilie sana Mwenyezi Mungu. Kama unataka Mungu akuongoe, mwambie kwa nini Mwenyezi Mungu mie Qur'ani hainiathiri? Kwa nini mie ikisomwa Qur'ani niko tu kama thalil hijab? Kwa nini? Yawezekana vyakula vyetu haramu, yawezekana malbasu yetu haramu, yawezekana twawaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu, lakini haiwezekani. Sasa maana kama tulivyosema ni kama taajub. Maana yake nini? Idha kanatil jinnu, ikiwa majini, khairan minhum wa asrahu ila al-imani. Maelezo yamekuja, walgharadhu min al-akhbari, madhumuni ya kutolewa maelezo haya, anistimai ljinni, kutokana na ule usikilizaji wa majini, taubihun, hapa ni kutahayarishwa, wa taqri'un, na kuwasuta taqri'u Quraishin wal arabi fi kaunihim tabatau anil imani. Inakuwaje nyie Waarabu, nyie Makuraishi, Muhammadi mtoto wenu, Qur'ani imeshuka kwa lugha yenu, miaka yote hii bado munasigana na Muhammad juu ya utume wake, wakati kuna viumbe wameisikiliza Qur'ani, tena sio wanadamu, majini wameisikiliza mara moja, wameifahamu, wamepata hidaya yao, hao wanapiga dawa kwao. Sawa eh? Hapa panatuthibitishia ile aya nyingine, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wama arsalnaka illa kafatan. Sawa eh? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allahu akbar. Tayib, yahdi ila rushdi. Qur'ani katika jumla ya sifa zake wanasema majini ni kitabu kinachowaongoza watu katika haki. Yahdi ila rushdi, kitabu hiki kinawaongoza watu kuwapeleka katika hidaya. Faamanna bihi, sisi tukakiamini kitabu hicho. Ayahdi hadha alquranu ila alhaqi warashadi wassawabi, kinaongoza kitabu hiki kuwafikisha watu katika haki, kinawafikisha watu katika rashadi, kinawafikisha watu katika sawabe. Fasaddaqna bihi, hatukuona tena tupoteze muda, tukakisadikisha kitabu hicho. Kwa hivyo sisi hatuwapigi kampeni nyinyi, sisi wenyewe tukiwa nje ya kitabu hicho, sisi wenyewe tukiwa nje ya imani hiyo. Kama ilivyo katika dunia, waweza ukamwona mtu anapiga kelele kusema rushwa ni adui wa haki, lakini yeye mwenyewe ukimwendea na bahasha ananyamaza kimya. Anayoyasema mdomoni sio anayoyaamini katika maisha yake. Na hilo ndio tatizo katika dunia, kwamba watu wanasema mengi mdomoni, lakini sio wanayoyaamini. Tofauti na Mtume, alikuwa anasema machache sana, Lakini anachokisema ndicho anachokiamini. Watu wenye tabia ya kuwa anachokisema ndicho anachokiamini wanafanikiwa tu, lakini watu wanaosema wanachosema sicho wanachokiamini hawafanikiwi mpaka Mwenyezi Mungu atairithi ardhi na waliomo katika dunia, hawawezi kufanikiwa. Sawa. Walan nushrika birabbina ahada. Tizama imani ilivyowawivya, wametumia harfu ya lan, lan, walan nushrika, nushrika fi'lu mudhari, walan nushrika, huko tunakoelekea, maadam tushaiona hidaya, tumeshaikamata Qur'ani, lan nushrika birabbina ahadan, abadan, aslan, haitatokea tena sisi kumshirikisha Mola wetu. Mimi na wewe tumepelekwa na wazee wetu kwenda kusoma Qur'ani kuanzia alifu mpaka leo tuna miaka 50, si ndio? Lakini vibwengo bado tunaviamini, mpiga bao bado tunamuamini. Ajabu, hawa siku moja tu wanaweka mkakati, wanasema lan lan abadan lan nushirika birabbina ahada. Wewe hulali kabla hujalitafuta hirizi lako ukaliweka chini ya mto, ndio unaona sasa nimekamilika, niko sawa sawa. Kwani ukisoma Ayatul Kursi si hirizi hilo tayari lishatosha? Ushafahamu? Walan nushrika birabbina ahada, ay walan nauda, sisi hatutarudi ila ma kunna alaihi minashirki, hatutarudi tena katika ushirikina tuliokuwa nao. Tulisema hawa walikuja washirikina, Hapa wanachukua ahadi kwamba sisi tena, ndugu zangu, hatutarudi tena katika ushirikina. Mkituamini sawa, msituamini sawa. Huu ni ujasiri Manake hawa walitumwa kama viongozi wafuatilie kimetokea nini. Wamesharudi na msimamo huo, wanakata maamuzi, hata kujali kwamba hawa waliobaki hapa nyumbani wanaweza ukasema sisi tushaghairi, hatukutakini tena. Shafahamu Wao hilo hawakuliangalia, hata kama msitutake, hata kama msiifate dini hii, sisi tena hatutarudi katika ushirikina abadan aslan. Walan nushrika birabbina ahada walan nauda ila ma kunna alayhi minashirki walan naj'ala lillahi sharika, hatutamjaalia Allah kuwa na washirikina baada al-yaum, baada ya leo, min khalqihi, katika viumbe vyake Mungu, tukasema huyu mshirika wa Mungu, hatutafanya hivyo. Qala Al-Khazin, mwanawazuoni huyo Al-Khazini anasema Al-Khazin, wa fil aya dalilu ala anna ulaika nafarun, kwamba watu hao kanu mushrikina, hapo kabla walikuwa washirikina. Kwa nini sisi ambao hatukuwa hata hapo kabla washirikina, mboni imani zetu zinayumba? Tuna wasiwasi gani? Tuna shaka gani? Tunaangalia kitu gani? Kitu gani kilicho bora tena zaidi ya Uislamu na mtume wa Uislamu na Qur'ani ya Waislamu? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, mnataka yaje maneno gani tena baada ya Qur'ani? Yataonekana kwa haya ni maneno yanayostahiki kufatwa. Maneno gani mnayataka? Afa bihadha alhadithi taajabun, maneno haya munashangaa. Alafu watadhahakuna wala tabkun, mnacheka hamli.
Watadhakun wala tabkun
Haya maneno haya hayalizi haya. Afa bihadha alhadithi tadhahakun, maneno haya mnacheka. Alafu
afabihadha alhadithi ta'jabun.
Wa antum samidun, wakati wa usiku muko katika vidumbaki, muko katika rusha roho. Samiduna ile maneno haya, Qur'ani hii, mwongozo huu, imani hii. Subhanallah. Kiuhakika ndugu zangu, hatujawa na uwezo wa kuisomesha Qur'ani, kwa sababu hao wenye kusomeshwa wenyewe wana mapungufu. Inawezekana sababu ya kuto kuathiri hii Qur'ani inatokana na wanaosomesha. Pengine wanaosomesha Qur'ani yenyewe haijawaathiri, au majini hapo walikuwa wameathirika wao kwanza. Inawezekana hivyo ndugu zangu, lakini Qur'ani hii tayib, walan nushrika birabbina ahada wa annahu, na ya kwamba ifahamike ndugu zetu, majini hao wanaendelea kutoa nasaha. Taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Mola wetu hawezi kulinganishwa na sanamu likaambiwa ni mshirika wake. Mola wetu hawezi kulinganishwa na kiumbe wake mwanadamu asiyoweza kuzuia hata kinyesi chake kikiamua kuja kwa fujo, alafu ndio umlinganishe mwanadamu huyo useme mshirika wa Mungu au mtoto wa Mungu, ni kumtovokea adabu Mungu. Wa annahu, ya kwamba taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Cheo cha Mola wetu ni kitukufu sana, kinyume na wale wanavyomlinganisha makafiri, wakamsema na mwanawe wa pekee, wakamsema Uzairi mtoto wa Mungu, wengine wakachonga masanamu wakawa wakiabudu, wakiulizwa kwa nini munayaabudu, ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ni sanamu kusogeze kwa Mungu. Taala jaddu rabbina, ay taalat azamatu rabbina wa jalaluhu, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Mattakhadha sahibatan, Allah kwa utukufu wake hakujifanyia mtoto. Hana mtoto hata wa kujifanyia, Sio wa kuzaa, wa kujifanyia tu, huyu mwanangu na mfinyanga. Mattakhadha sahibatan, hakujifanyia mke. Subhanallah, hakujifanyia mke wala walada, wala Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto. Mungu hana mke ikasababika apatikane mtoto. Mungu hana mtoto, labda kwa sababu ya uwezo wake akasema huyu mwanangu. Sasa Mungu hajasema hivyo. Nabii Allahi Isa anawaambia watu wake, ubudu rabbakum rabbi, muabudieni Bwana wangu ambaye ni Bwana wenu, muabudieni Mungu wangu ambaye na nyinyi ni Mungu wenu. Isa alayhi salam. Subhanallah. Mattakhadha sahibatan wala walada, ay laysa lahu zawja, Allah hana mke wala walada, wala Allah hana mtoto, hana mke wala hana mtoto. Lianna zauja, kwa sababu mke tutakhadhu, hufanywa mke lilhaja, kwa sababu ya haja. Haja yenyewe unaikumbuka, rudi katika surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwa haja gani? Litaskunu ilaiha. Sasa Mungu hana haja hiyo ya taskini, hana haja Mungu ya taskini. Mke hufanywa au hulazimishwa au hutakiwa kuolewa, au mwanamume hutakiwa aoe kwa madhumuni hayo, litaskunu. Hawezi kupata utulivu mtu kama hana mke.
Haiwezekani. Oa ndugu yangu upate utulivu. Masuala ya riziki mwachie Mungu mwenyewe, sawa eh? Yakunu fuqaraa yughnihimullahu, ikiwa hao waliooa na kuolewa ni walifanya ni ibada, Mungu atawatosheleza, atawapa chajio chao. Wanakipataje? Ushaoa utalala wewe mpaka saa 3, basi utakuwa mwanamume wewe? Utatoka tu utayatafuta makozi Unguja, japo minazi imekwisha, utayatafuta yaliko, utakwenda kubeba kichwani kama huna nauli, utayaleta meli 4 matano shilingi 500. Sawa eh? Unapanga, ukipata makozi yako 50 tayari unakwenda kununua mapembe. Umaskini unapungua, watu wanafanya kazi. Sawa. Tayib, wala walada eh? Walwaladu, na mtoto naye, lilistithnasi, haja yake mtoto, manake anahitajiwa mtoto, mtu kupata mali wazo, aliwazwe na mwanawe, alelewe baadaye na mwanawe. Ijapokuwa hilo sasa linakuwa mashaka kulipata. Ukiuliza kwa nini watoto sio istiinas kwa wazazi wao, hawakusomeshwa masomo ya wajibu wao kwa wazazi wao, watajuaje wajibu wao kwa wazazi wao? Shafahamu? Mtoto wako ulikuwa na pesa toka nasari, umempeleka St. Mary's, hajui matatizo yako, hajui shida zako, anarudi kashamaliza chuo, kuanzia nasari mpaka chuo kasoma huko, akirudi kwako hataki kuishi na wewe tena, kwanza dingi. Umefahamu? Hataki kumtegemea yeye, wakati hajui ile ilmu alionayo wewe ndio uliomsababishia aipate. Lakini kwa sababu hakupewa ile miundo mbinu ya kukutambua wewe ni nani, watu wanaishi leo kama wanavyoishi wazungu. Mzungu mwisho familia yake nani? Babu eh? Si ndio? Basi yeye baba yake babu, lakini akisha kujitegemea yeye na watoto wake, basi mtoto wake akifika miaka 18, hiyo wenyewe waloweka sheria, anakuja na gae mule mule nyumbani mwao, na baba hana mamlaka tena. Na huko ndo tunakopelekwa huko, tunachungwa chungwa huko ndiko tunakopelekwa kwenye haki za wanawake, haki za watoto. Wallahi wa billahi, hiyo ni mikakati ya makafiri wanayoichomeka katika nchi za Kiislamu. Lakini panapolengwa ifike mahala kwamba mtoto aje na gari lake nyumbani, ukamuuliza mama, huyu naye nani? Sema huyu ndo anayekuhudumia kwa mwanao. Ya Allah, na huna kauli, huna pa kwenda kushtaki. Leo wazazi wanaogopa kuwarudi watoto wao, wanaogopa na wanaogopa kweli, kwa sababu sheria zimeshakuwa kwao si rafiki. Mtu anamuogopa mtoto wake leo, kumrudi mtoto wake. Nani anapenda amuue mwanawe? Hakuna anayependa kumuua mwanawe, lakini sheria imeweka mtoto akikosea achapuliwe, pigwe bakora. Hayo yamewekwa mpaka kwa mke, Qur'ani imezungumza hivyo. Aje kuonekana leo kuna mtu eti mtenda haki na mpenda haki na mtetezi sana kuliko Mwenyezi Mungu aliyeumba. Lakini hii ni mipango ya kikafiri. Sasa hivi mtu itafika mahala hata kuzaa kwenyewe aseme basi, kwa sababu mtoto anayemzaa karibu yake hana faida. Ukikosa kumsomesha elimu wenyewe wakati mwingine ghali, ukikosa kumsomesha unashtakiwa, kwa nini hujamsomesha? Umemtelekeza mtoto. Ukitaka kumsomesha, kumsomesha kwenyewe apende yeye, akienda skuli saa 3 usimgombe. Hasa hiyo faida gani ya kuzaa? Lakini mtoto asili yake ni kwa sababu ya istiinas, Kupata uchangamfu na maliwazo. Unaonaje kitoto chako umekizaa ndo kwanza kina meno mawili, alafu unakirusharusha kishapigwa pampers, kimependeza. Unaonaje? Raha si raha? Wa annahu kana yaqulu safihuna, wanaendelea majini kusema, tunataka ifahamike, kana ilikuwa yakulu safihuna, wale wahuni wetu. Eti washakuwa na imani wale viongozi wao wanawaita wahuni, Shafahamu? Kana yakulu safihuna, walikuwa wakisema wale masafihi wetu, viongozi wetu wapumbavu. Majini hao jamani, sio ya duniani huku, sio ya kwa wanadamu. Nasema hivyo mie, narudia haya majini wanawazungumza majini. Wa annahu, ya kwamba kana yakulu safihuna, walikuwa wanasema wapumbavu wetu, ala Allahi, kumsemea Mwenyezi Mungu shatata, maneno mabaya, maneno ya uongo, maneno yasiyofaa, kwamba Mungu ana mtoto, sijui ana mtoto kwa mfano wake, sijui. Haya maneno ukiwasikia wanayasema watu hayo, basi elewa hiyo mijitu misafihi, na safihi ni jitu pumbavu. Shafahamu? Mwenyewe Jalla sha'anuhu ameshatangaza Allahu ahad. Wewe unarudije ukamkabidhi mtoto tena? Si upumbavu huo? Mimi nishakwambia, mimi unavyoniona sina nyumba, nakwambia mimi mwenyewe, alafu wewe unatoka, hapana, wewe unayo nyumba. Maana yake nini? Wewe si safihi? Sasa Mungu ameshasema ahadun fardun samadun lam yalid wa lam yulad, wewe unarudi unamkabidhi mtoto, maana yake nini? Wewe uwe nani hapo? Kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna al-ahmaqa, tafsiri ay wa anna al-ahmaqa, wale wandawazimu wapumbavu, aljahila, wajinga, fina, katika sisi majini, kana yunsabu, kana yunasibu ila Allahi ma la yaliqu bijalalihi, walikuwa wanamnasibishia Mwenyezi Mungu vitu ambavyo si laiki yake Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa kudsiyatihi, na utakatifu wake. Wayaqulu qawlan shatata, wanasema maneno mabaya, baidan anil haqi wa haddi al-i'tidal, yako mbali sana na haki na mpaka wa uadilifu. Qala Mujahidu, as-safihu, safihi nani? Huwa Iblis. Daahum ila ibadati ghairi llah, aliwalingania wamuabudie asiyekuwa Allah. Wa anna, na hakika yetu sisi, dhananna, huko kabla ya imani tulikuwa tunaamini. Tulikuwa tunaamini nini? Allan taqula al-insu wal-jinnu, kwamba hawezi kuthubutu mwanadamu, hawezi kuthubutu jini kuzungumza ala Allahi, kumzungumzia Mungu kadhiba. Tulikuwa tunaamini hivyo. Kumbe maskini ilipokuja Qur'ani imetufungua wazi, kumbe kuna watu wanaweza wakamzulia Mungu mazito. Tumekuja kugundua hiyo kwa kuja nini? Qur'an. Hii Qur'an ndiyo itakufahamisha kumbe kuna watu wanasema mazito. Tumetumwa na Mungu sie? Kakutumeni Mungu lini? Sawa eh? Wa anna, hakika yetu sisi, dhananna, tulikuwa tuna imani. Dhanna hapo kwa maana aiqanna, tulikuwa na yakini tulivyokuwa tukiamini mpaka tukafanya ibada zile za kumshirikisha Mungu. Allan taqula al-insu wal-jinn, tukiamini kwamba si mwanadamu si jini anayeweza kusema ala Allahi kadhiba, kumsemea Mungu uongo. Lakini tumekuja kukigundua baada ya kuja Qur'an, kumbe mwanadamu anaweza akajifanya jasuri akamsemea Mungu maneno mabaya. Wako katika uwanja wa dawa eh?
Sijui kama hutuba hii inawatolewa na watu waliokwisha kuiva katika imani au wanaohutubiwa, sijui kama wanaweza kusimama. Tunakwenda pamoja eh? Ai kunna nadhunnu anna ahadan lan yakdhibu ala Allahi, hawezi kusema uongo kumuongopea Mungu, la minal insi wala minal jinni, fi nisbati sahiba, katika kumnasibishia Mungu mwanamke, walwaladi ilaihi, na kumnasibishia watoto. Falamma sami'na hadha alqur'ana, tulipoisikia Qur'ani hii, wa amanna bihi, tukaiamini, alimna, ndio tumeweza kujua annahum kanu yakdhibuna ala Allahi fi dhalika, tumekuja kugundua kumbe da walikuwa wasema uongo. Sawa eh? Hivyo mtu yoyote utakayemsikia anamnasibishia Mungu uongo, anamnasibishia Mungu mtoto, elewa huyo ni nani? Muongo eh? Alafu safihi eh? Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Insha Allah leo tutasimama hapa kwa taufiki za Allah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tuwe na ile sifa ya majini waliomhudhuria Mtume. Baada ya kukisikia kisomo wakasema tunyamaze. Baada ya kisomo kukamilika wakaamini imani ya hali ya juu sana, kama ile imani walioamini wachawi aliyowaleta Musa katika mdahalo na aliyowaleta Firauni katika mdahalo na Musa eh? Uchawi ulipoonekana umemezwa na kuvurugwa vurugwa, wakasema wale wachawi, amanna birabbi Musa wa Haruna, sisi birabbi Haruna wa Musa, sisi tumeshamwamini Mungu wa Haruna na Musa. Bwana mkubwa anawauliza, amantum lahu, nyie mmemwamini huyu, kabla an adhana lakum, kabla mimi mkuu sijatoa ruhusa, imekuwaje? Fasataalamuna, mtajua, mtawafanyeni jambo, mtajua kwa nini mlichukua maamuzi hayo. Kwa sababu wale wachawi walianza kurejesha kadi mbele ya mwenyekiti, umefahamu eh? Na hilo ni balaa kubwa. Kaambia mtanitambua hapa, mnataka watu hawa wanikose mimi, mtajua. Wale waumini wakamwambia la dhaira, fanya unalotaka, la dhaira, sisi tumesharejea kwa Mola wetu na tunatarajia kwa kuwa sisi wa mwanzo kumwamini, an yaghfira lana khatayana, atatusamehe makosa yetu yote ambayo tulikuwa tukishirikiana na wewe lain kumkataa Mtume Musa alayhi salam. Hatuko tayari tena, tuue. Firauni anasema la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, kama ni hivyo wallahi ninawaapia nitawakata mikono yenu, nitawakata na miguu, lakini nitakuwa ninapishanisha, nikikukata mkono wa kulia na kukata na mguu wa kushoto. Wala taalamunna, wallahi ninaapa mtajua, ayuna ashaddu adhaban wa abqa, nani kati ya Mungu mimi au Mungu wa Musa mwenye mateso na adhabu yenye kuendelea, mtajua ni nani. Vijana wanamwambia faqdhi ma anta qadhi, bwana mkubwa, wala usihangaike kusema mengi. Faqdhi ma anta qadhi, hukumu, toa maamuzi, lolote unalotaka kuamua amua, lakini uelewe tu tunakupa angalizo. Watu wa mjini wanasema tunakupa angalizo, wewe mwenyewe takdhi hadhihi alhayat ad-dunia, ujue na wewe ulimwengu pamoja sie utatupangua viungo vyetu kama mbuzi wa hakika, lakini uelewe na wewe ulimwengu utakuja kuuacha siku moja. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.